Kwa hiyo kwenye hii composition yetu mpya tuliofungua, tumeduplicate hii main, tunachukua hii layer chini, tumeingiza hapa fill, lakini tunabadilisha rangi inakuwa nyeupe, lakini tunasema tena control D, tuna duplicate, tuweke rangi fulani inakuwa kama rangi kama hiyo hiyo, tunasema okay. Kwa moja kwa moja itaanza hiyo, alafu hiyo, alafu hiyo. Kwa hiyo tunasogeza hapa kidogo, nakuja mitaa hii hapa hivi, ibadilike hiyo, kusogea mbele tena kidogo, ibadilike hiyo hii hapa, maana kitu kama hichi kitatokea. Kwa kinachofuata hapa tuweke background. Background yetu tunasema layer, tunasema new, tunasema solid. Hapo tuseme BG, tuseme okay. Kwa layer hii tutaishusha chini, lakini tunaweka ramp, gradient ramp yetu hapo iko ndani ya generate, tunaichukua tunaiangusha hapo, nakuja hapa tunaweka weupe fulani lakini ambao umepauka kidogo kama kijivu hivi, na huu weupe full, tunasema radial ramp. Hii tunaichukua tunaleta kati hapa, tunachukua hii tunaisogeza kidogo itoke nje hivi, tap na zoom in, tunasema swap colors. Kwa hiyo itakuwa namna hiyo. Tuka zoom out tena, tuka zoom out kidogo, tukaivuta zaidi ili nani yetu ipotee namna hiyo. Kwa mpaka sasa tuna animation yetu iko hivyo, animation yetu iko hivyo mpaka sasa. Lakini nia yetu ni nini? Nia yetu ni kwamba itoke nje. Tunaona inataka ifanane kama na Netflix hivi kidogo, lakini sisi tumesema tu net. Kwa moja kwa moja mshaona kwamba Netflix ile walitengenezaje namna hiyo. Kwa tunafanyaje sasa? Kwa hiyo tunaianzisha nje, hii ianze nje, ianzie nje. Ikiwa namalizia hiyo T tap ndio iwe hapo. Kwa tunasema tuna click hizo, au tunaweza tukatengeneza tu composition nyingine ili tupate uhuru mkubwa zaidi. Kwa hiyo background hatuhitaji tena hapa, tunakuja hii tunasema composition, tunasema new composition. Hapa tunaweza kusema kitu kama final real ya ukweli. Sasa hii final ya ukweli kabisa. Tukaja hapa kwenye projects tukasema hii final yetu ya kwanza tunaichukua tuiangushe hapa. Kwa final yetu itakuwa ni hiyo. Kwa tunafanyaje? Tunachukua kwenye final huku kuna hii BG, tunasema control C, tunakuja hapa kwenye final real tunaipaste hiyo BG yetu. Kwa hiyo moja kwa moja tuna kitu kama hiko namna hiyo, lakini ikiwa namalizia T hiyo tab hapo hivi ndio hiyo imeingia ndani. Kwa tunakuja hapa tunasema P position, tuna click hiyo, lakini hapana, tuseme kwanza scale, tuongeza scale ya hii kitu kidogo hapa hivi, scale tuseme 120 kama hapo hivi. Sasa tunaona iko poa hiyo. Kwa hiyo tuseme P position, na click hapo position, tuje hapo tap kama ita hiyo hapo hivi, tuseme hiyo tukiwa ina animate ianzie hapo hivi, maana yake tutaanza nayo ikiwa hivi. Tukiplay hapo tutaona kitu kama hiko hivi. Tap, tuna right click, tunachukua hizi layers, tuna right click, tunasema keyframe assistant, tutakuja easy ease. Kwa hiyo animation tutakayokuwa nayo ni hii. Lakini kuna kitu fulani ambacho tunakumbuka tulikiweka kwenye video yetu tuliona pale, ambayo ilikuwa ni glitches. Kuna glitches fulani zilikuwa zinapita pita pop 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 pop, ambazo zilikuwa glitches nzuri sana. Zilikuwa tunafanyaje hapa? Tunakuja hapa kwenye layer, tunasema new, tunasema adjustment layer. Na ndani ya adjustment layer hapa tunatia kwenye effects and presets, hapa kuna kitu wanakiita transform. Kwa hiyo ndani ya transform hii tunachukua transform yetu iliyokuwa ndani ya distort, tunaiweka hapa kwenye adjustment layer. Kwenye scale hapa tunakuja tunasema plus 20, inakuwa namna hiyo. Lakini hii adjustment layer yetu nataka i-affect baadhi tu ya maeneo, lakini sio video yote. Tunakuja hapo hivi, tunachukua adjustment layer yetu hapo, tunafanya vitu kama hivyo hivi, na effect hapo katikati hapo, Tunaona hiyo adjustment layer kuja imeaffect, lakini iwe vipande vipande vidogo vidogo tu, isije ikatuharibia kabisa animation yetu. Kwa tunasema alt, tunakata hapo, itakuwa hivi. Kwa hiyo namna hiyo tunaona hapo, tukiexpand hapo kidogo tutapata control kubwa zaidi. Kwa tukiangalia hapo tunaona hii glitch yetu inatokea wapi. Tuangalie itokea sehemu ambapo hii ishaingia kidogo ndani kama hapa hivi, namna hiyo. Kwa hiyo hizi glitches tutazifanya zitakuwa nyingi nyingi kidogo. So control D, tuna glitch nyingine hapo, lakini glitch hii isogee juu kidogo hapo, iende hivi kidogo tunavyopenda sisi hapo, tutahangaika tunavyopenda sisi wenyewe. Yani ilishaingia mpaka hapo hivi tap. Hii glitch iwe hapo, isogee hapo tap, isogee mpaka mitaa hii, lakini pungue kidogo hapo, ije iseme ina affect hiyo hii peke yake hii. Kwa tunaona hapo kuna glitch kama hizo tap, tunaweza kusogea kidogo namna hiyo, tunaweza kuipunguza zaidi hiyo, na hii tukapunguza zaidi kwa sababu glitch hatutaki ziwe kubwa sana, za kawaida tu. Ongeza kidogo hiyo glitch, fika hapo hivi, tu duplicate tena, sema control D, tunachukua glitch yetu hiyo, tunasogeza mitaa hii hivi tap, ambayo tunaichukua inaweza kupeleka juu hapo kidogo, sogeza hiyo glitch ikafika hapo hivi, au tukaangalia hapo. Hii glitch unaweza ukaweka wewe mwenyewe unavyopenda, na sehemu zile ambazo unahisi zikiwa distorted itapendeza zaidi, wewe utaweka unavyopenda wewe namna hiyo. Kwangu mimi hapo naona iko bomba, nasogeza kidogo hapo pa kwa mitaa hii hapo hivyo, naona glitch hapo itakuwa fresh. Kwa unaangalia hapo namna hiyo, namna hiyo glitch na hapo kwa chini kidogo, ikishatulia hapo nitachukua hii, nitasema control D, nitasogeza kidogo hapo, nitaichukua hii nitaileta hapa hivi, nitaichukua nitaiongezea hapa hivi namna hiyo. Lakini tunaona hapa speed yetu ilikuwa ndogo sana, tuseme u speed yetu ndogo sana, inachukua muda sana. Kwa tufanyaje? Tunachukua hizi glitches tunazisogeza kidogo hapa. Kwa tunaangalia hapo, tunaona speed kidogo imekuwa kubwa namna hiyo. Kwa hizi glitches utaweka nyingi kutokana na wewe mwenyewe unavyotaka. Control D, unaweza kuzichukua zote hizo ukazisogeza mbele kidogo, zikaja ku affect mambo mawili matatu hapo, tap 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 tap, namna hiyo, namna hiyo. Kwa hiyo glitches tunaziona hapo, lakini sio glitches hizo pekee yake, kuna glitches za rangi ambazo sisi tulikuwa tumeweka hapo, zimetokea zilikuwa nzuri sana. Kwa nazo pia tuweke ambazo zilikuwa hapo hivi. Tunakuja tunachukua hapa layer yetu, tunachukua tunaweka hapo kama maeneo kama hayo hivi. Kuja kwenye fill hapa, tunachagua rangi, tunapick hizo rangi ambazo ziko huku, tunachukua rangi kama hizo. Tunakuja hapa tunakuza kidogo hizo, tunaikata hiyo, tunakuja hapa kama hapa hivi, sema alt tab, tunakata hiyo, maana yake inakuwa glitch. Tunasema control D, tunaishusha kidogo, tunaleta hapa hivi, tunaibadili rangi hiyo, tunabadili rangi moja, inakuwa ya rangi nyekundu hii hapa ya Netflix fulani hivi. Hiyo tunaongeza kidogo ukubwa namna hiyo, tunasema control D tena, control D, duplicate hiyo, tusogeza hapa hivi kidogo Badili rangi hiyo iwe kama rangi fulani ya kijivu hivi kidogo, lakini ipungue size kidogo hapo tayari. Basi tunakuwa tuna layer zetu hizo tatu, labda baadaye tunaweza kuzitumia. Tunashusha chini kabisa, chini hapo, baada tu ya background tunaziweka tunapotaka sisi, ila ziwe zinakaa muda mrefu, zinakuwa zinakaa muda mfupi sana, sababu zinatakiwa ziwe glitches moja moja inatokea. Kwa tusogeza hivi kidogo, tunaweza kuweka moja wapi, tuangalie hapo, tunaweza kuweka moja wapi. Nikishaingia tap, chukua moja hii, tunaweza tukaisogeza sogeza mitaa hiyo hapo hivi, tukachukua hii sogeza kidogo kwa mbele hapo, tukarudi tena nyuma, tukachukua hii nyingine tukaisogeza tunapotaka sisi, labda hapa hivi namna hiyo. Kwa tuna glitches zetu tatu hizo, so control D na duplicate hizo, tunasogeza mbele, sogeza mbele kidogo hivi tap. Tuangalie kitu gani tumetengeneza mpaka sasa namna hiyo. Kwa hiyo ndo animation ambayo mpaka sasa tumetengeneza. Kuna glitches mbili tatu ambazo zinapiga hapo pa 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 namna hiyo. Kwa hiyo tubadilishe hizi zingine hizi ambazo tumeduplicate. Kwa mfano hii badala ya kuwa njano sasa hii itakuwa kijivu, ile kijivu ambacho tulikuwa nacho pale mwanzo. Tap. Hii badala ya kuwa, tusogeze mbele kidogo, hii badala ya kuwa nyekundu inaweza ikawa orange fulani hivi, na hii badala ya kuwa hiyo iwe nyekundu. Kwa tunachukua hapo, click hapo, tap, inakuwa namna hiyo. Kwa tutaona glitches zetu zitakuwa kitu kama hiko namna hiyo. Kwa hiyo mpaka sasa tumeona kuna simple animation fulani ya glitches hivi, lakini pamoja na neno net tumepata ambayo imependeza sana, imekaa vizuri hapo. Ndio namna ya kuweka glitches unavyotaka wewe, lakini wengine wanaona haitoshi glitches, unaweza ukachukua tena zingine hapa, sema control D, kwa select hizi zote ukasema control D, ukachukua hizi zingine ukazi stretch kidogo, ukasogeza unapotaka wewe, namna hiyo, ukazi stretch kidogo zikawa ndogo, ukapata kitu namna hiyo, namna hiyo. Ukazichukua hizi, lakini kwa sisi tutoe tu, hazina maana. Kwa hiyo bila shaka mpaka sasa tumejifunza tekniki mbili tatu. Mpaka mara nyingine, mimi naitwa Yasin Zidiheri na hii ni Swahili Tuts. Tuendelee kuwa pamoja na usisahau kusubscribe, kulike na kushare video zetu, na tuendelee kuwa wabunifu.